Chagamba, hauwezi ukaujua ubora wa Singida wakati Yanga ameshinda. Mimi nakwambia ukweli Chagamba, show za Star Boy Allan Okello. Alafu Chagamba sasa hivi
Matumaini mliweka kwa Azam.
Chagamba, huo ndio ukweli. Chagamba, huo ndio ukweli na hiyo kodi Chagamba ilikuwa nyepesi wala ifichiki. Nikakwambia Chagamba. Yaani mpaka sasa hivi ana mchango wa magoli 18 unajua Elie Mpanzu. Sasa mwangalie Elie Mpanzu jinsi alivyokuwa anajitafuta, alafu angalia hizo namba zake. Angalia Chagamba Yanga walivyorudi kipindi cha pili. Yanga anaenda half time, mwangalie Max Nzengeli kipindi ambacho kamera inamvuta.
Ana hasira.
Max Nzengeli anafuta shati ya kiboka, oya wewe.
Wewe mbona unafanya vitu vya ajabu?
Pili tukirudi waka. Alafu ameenda kuivunja rekodi yao.
Sawa sawa.
Umeona? Soa alivyoingia dirisha dogo alifunga goli 13 Msimu uliopita.
msimu uliopita. Ndio.
Ndio humwe mpaka sasa hivi kashafunga goli 14. David Beckham yeye akaanza kushangilia kama yule Diarra anaona kamkodisha yule. Yule Diarra anaona kamkodisha.
Kaipiga ndo kwanza iko hapo.
Tutumie nguvu kubwa sana kulibakisha benchi la ufundi la Simba.
Benchi
kwa sababu ligi kisha. Umeona? Katika mtu atapata wakati mgumu ni Steve Barker.
Miraji, kina Diomande mimi najua anajua mpira. Kuna wengine wanakokota mpira na mikono.
Diomande kaleta Samjo pale Chagamba mwanangu. Kachukua. Kwa hiyo Chagamba hivyo vitu vina
Mbona Miraji kama umetoa kodi?
Eh?
Mbona umetoa kodi mapema?
Kivipi?
Yaani kodi hapa hii tulikubaliana kwamba tuitunze. Mbona leo
unajua mimi bingwa. TRA ndio mmemwamini ka anakimbia. Huyu kwani ndio Etienne Ndayiragije? Ka. Huyu ndio Chobwedo, mbona avuki mstari wa kati? Hawa wachezaji ambao tumewaona tunawaimba, tunawaomba watumie kila nguvu wawabakishe, alafu kuna baadhi ya maeneo waongeze booster.
Ndio.
Lakini Chagamba ukweli haupingiki. Sio, unanielewa? Unajua Chagamba uongo unapanda na lifti.
Yaani unawahi mapema.
Ehe, ukweli unapanda na ngazi. Sasa Chagamba sisi kipindi ambacho tunamtabiria Yanga ubingwa, unajua tulikuwa tunapanda na ngazi. Waswahili wanakuambia hivi, mwenye zamu ya kununua umeme karudi na mshumaa.
Maana yake hiyo ni giza. Pakiti.
3-0.
Ndio.
Mwanangu Etienne Ndayiragije 3-0 afu Allan Okello aenda kushangilia kama Ousmane Dembele vile.
Pakiti.
1 2 3 afu anafanya hivi. Alafu mtoto anakela yule. Mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza unashuhudia kwa macho yako ngamia na penya kwenye tundu la sindano, ndio hiyo.
Sio historia.
Sio historia. Live umeshuhudia ngamia sasa kapenya kwenye tundu la sindano. Na ngamia yenyewe ndio JKT.
Ni Touchline na hapa ni Finest Online. Mbele unamuona ni kijana Miraji mara moja. Kijana mdogo miaka 12, ndevu nyingi, lakini usisahau ya kwamba tunawezeshwa na wababe wa kubeti nchini Tanzania KingBet, ambao hawa wanakurudishia dau lako mara 150 iwapo tu timu moja itachana mkeka wako. Na maanisha ya kwamba umebetia timu 5, 4 zimetiki, lakini moja imechana. Ni swala la muda tu, KingBet wanakurudishia mara 150 ya kile ulichokiweka kama dau lako. Usisahau tuko na Serenity Sauna, hawa wanakupa mazoezi tiba ambayo haya yanalenga kuimarisha kinga yako ya mwili iweze kupambana na magonjwa ya nyemelezi. Wako na huduma nyingi nyingi nyingi, lakini mimi niipendani ile sauna ambayo inakuondoa sumu mwilini pamoja na kukuondoa taka mwili. Hao ni Serenity Sauna wanaopatikana Tabata Kinyerezi. Lakini usisahau ya kwamba zipo huduma nyingi zinazopatikana pale Serenity Sauna, wana steam, wana scrub pamoja na massage. Wanapatikana Tabata Kinyerezi kwa nambari za simu nimekuwekea hapo chini. Kama wewe ni mkazi wa Dodoma ama ni mkazi wa Morogoro, unatakiwa utambue kwamba ipo habari njema kutoka Twende Ride hivi sasa wanapatikana hapo kwako. Ukihitaji kujiunga na huduma ama familia ya Twende Ride, download application ya Twende Ride inayopatikana App Store ama Play Store, jisajili kupitia namba yako ya simu. Baada ya hapo wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanatakiwa kufaidi huduma ya usafiri rahisi, nafuu pamoja na haraka zaidi. Tunasema ya kwamba kila hisia inasukumwa ama inamaliziwa na Coke baridi. Hawa wanazungumzia ni Coca-Cola. Miraji, ukishakuwa na Coca-Cola kwanza una uhakika wa kupiga hat-trick, una uhakika wa kufunga magoli kama ya Libasse. Lakini nisisahau ya kwamba leo kwenye ligi kuu
Mbona usemi unakuwa una uhakika kupiga magoli kama Allan Okello Starboy?
Allan Okello Starboy. Nimesema hat-trick. So Alan Starboy. Alan hat-trick.
Ungesema Okello, ukisema Okello ndo anaelewa.
Sawa, lakini nisisahau kuambia kwamba imebakia mechi moja ama mzunguko mmoja tu bingwa apatikane. Na katika huo mzunguko nikukumbushe, Young African anaongoza ligi, Simba akiwa nafasi ya pili, huku chini watajuana wao wenyewe. Lakini ile vita pale juu ni ndugu ambayo inaweza katamatika mzunguko unaofuata. Ila nikufahamisha kwamba Young African ameshinda goli 3-0, magoli yote ya Allan Okello akiwachapa TRA.
Lakini Simba ameondoka na goli 2-0. Huko kwingine tuwaachie wenyewe, lakini Miraji, kabla sijaenda tukazungumzia hat-trick ya Allan Okello, nikiwa ndani ya 10 Below, ukiwa ndani ya King, nataka nikwambie ya kwamba mchango Miraji nimeuona, ili kwa almanusura kidogo niseme sasa au itakuwaje sasa?
Kuwa na subira Chagamba.
Niwe na subira.
Kuwa na subira.
Jambo linaweza kaa jambo.
Tupo chini Chagamba, lakini Chagamba tuendelee kuwakumbusha familia, tuendelee kuomba dua. Kuwa na subira Chagamba. Inshallah, unajua Chagamba hata msimu ulioisha mambo yalikuja kufumuka mwisho.
Kama wiki hivi iliyobaki.
Bado wiki moja wiki mbili ndo mambo akaja kufumuka. Ni kweli Chagamba tupo chini. Ni kweli Chagamba katika jambo ambalo tuliokuwa ndani ya malengo ni mchango wa kodi. Mchango wa kodi Chagamba tuliupata ndani ya malengo.
Mfupi.
Yaani muda mfupi. Unaona Chagamba tulipata milioni 2.4. Ushanielewa? Lakini kwenye kupeleka chochote kitu Chagamba kwenye harakati ya kipesa chuma ipo chini. Lakini Chagamba kwa watu ambao kujitolea viatu, mchele, sukari, unga, mafuta, alhamdulillah Chagamba. Tuna mchele takriban kilo 200.
200.
Upo ndani. Lakini Chagamba, tambua Chagamba wale wanahitaji maziwa ya Nido, Cowboy, kuna watoto wadogo vitanda, Sikiliza vizuri ile interview ya Bi Mkubwa, utaelewa Chagamba nini kinahitajika.
vitanda, magodoro.
Sasa Chagamba vile vile tunapokuwa na kiasi cha pesa kilichokuwa cha standard sio mbaya mzuri, kuna baadhi ya mahitaji tutayafanya sisi wenyewe kwa macho yetu mawili, kwa sababu familia sina kwa yote. Bwana chuma simamisha hapo za kiemu. Chuma simamisha hapo rangi tatu.
Beba magodoro.
Haya, beba magodoro. Haya, beba cowboy. Haya bwana sikiliza. Beba pedi, beba nini, beba nini, beba nini. Unyama unakopo nganga.
Basi kama unahitaji kushiriki kwenye kampeni yetu, nambari ya mchango, maelekezo ama mawasiliano ni 0769 43 49 67. Ni M-Pesa ama Vodacom, na jina ni Miraji Hamisi mara moja. Hatupokei pesa peke yake. Chochote ambacho kiko kwenye matumizi ya mwanadamu wa kawaida, vijana wana shida nacho pia. Starboy Allan Okello amepiga hat-trick. Kabla tujaenda huko, tumalizane na mechi ya Singida Black Star kwa kikaribishwa na Simba chuma 2-0. Tumeona mengi, lakini nataka tuzungumze matukio muhimu ambayo tumeona kwenye mchezo huo. Simba mnaondoka na pointi 3, goli 2. Bado mnaendelea kumchelewesha bingwa.
Chagamba, sikiliza mzee wangu.
Sawa.
Waswahili wanakuambia hivi, mwenye zamu ya kununua umeme karudi na mshumaa.
Maana yake hiyo ni giza. Yaani yeye mwenyewe hana uhakika wa kuwa na umeme.
Chagamba sijui unanielewa Chagamba. Kombo alituambia jamani, huu mzigo msitubebeshe sisi.
Miraji.
Nyinyi wenyewe mmeushindwa. Sasa sisi hatuhitaji lawama. Chagamba, mimi nakwambia ukweli Chagamba. Chagamba hauwezi ukaujua ubora wa Singida wakati Yanga ameshinda. Mimi nakwambia ukweli Chagamba. Show the Star Boy Allan Okello. Alafu Chagamba sasa hivi Yanga umewaona? Yanga kama Muhammad Ali Cassius Clay kwenye lingi.
Kivipi?
Yaani raundi zinavyozidi kwenda ndio Cassius Clay anakuonesha ubora wake Muhammad Ali. Ga ga ga. Ndo Yanga.
Pale hapo unasema hawa wanadondokea hapa.
Yaani Chagamba kuzungumzia mechi ya Simba na Singida Black Star. Iwe ya pili.
Imekuwa kama mechi ndogo hivi.
Starboy. Yaani Chagamba nakwambia hivi. Mimi Chagamba kiukweli, ubingwa nilikubali mwanzo wa safari na ubingwa nikakubali mwisho wa safari.
Ndio.
Ndio maana matokeo yanayotokea hapa kati Chagamba tunazungumzia dakika 90. Chagamba unaumia kwa sababu ni mfululizo wa matokeo mabaya kwenye chama lako.
Ndio.
Yanga mara 5 anaenda kuchukua kikombe. Lakini Chagamba ukweli haupingiki. Sio unanielewa?
Ndio.
Unajua Chagamba uongo unapanda na lifti.
Yaani unawahi mapema.
Ukweli unapanda na ngazi. Sasa Chagamba sisi kipindi ambacho tunamtabiria Yanga ubingwa unajua tulikuwa tunapanda na ngazi ujue. Kipindi hiko wala Chagamba uongo Samjo. Samjo zishafika juu tayari zishasambaa.
Kuna watu washaga ubingwa.
Chagamba mimi nimekwambia. Hii mwisho sasa, mwanzo tulitabiri, sasa hii mwisho mwisho. Kipindi ambacho tumebakiwa na michezo mitano.
Ndio.
Ligi ilisimama. Kipindi ambacho tunarudi bado michezo mitano, Yanga bado ndonga tano, mnyama bado ndonga tano. Nikakwambia Chagamba bingwa anatangazwa kabla michezo miwili kuisha.
Ndio.
Haya.
Maana yake nyewe matumaini mliweka kwa Azam.
Chagamba huo ndio ukweli. Chagamba huo ndio ukweli na hiyo kodi Chagamba ilikuwa nyepesi wala ifichiki. Nikakwambia Chagamba, ushanielewa? Azam kashindwa kumzuia Yanga.
Chagamba TRA tutampa lawama, ndio maana captain wa TRA aliongea ukweli, jamani, sisi tutapambana kwenye malengo yetu.
Ila msitupe malengo yenu.
Sisi tutapambana mona kwenye uwezo wetu.
Msitupe malengo yenu.
Lakini jamani, msitupe malengo yenu.
Yaliwashinda.
Sasa hivi Chagamba, yani sasa hivi Chagamba burudani ya show za Starboy tu.
Bas.
Kama Mohamed Ali vile raundi zinavyozidi kwenda, Cassius Clay ndo anakuwa bora.
Anazidi kuwa bora.
Ndio Yanga. Kwenye michezo mitano umeona Chagamba ndonga anazokupa Yanga kwenye ligi ya NBC.
Yaani kwanza ngoja. Yule
Azam kala ngapi? Subiri, Azam kala ngapi?
Ndo nakuja hapo hapo. Mliyemtegemea ndo kaenda kufa chuma tatu.
Azam kala ngapi?
Anatembea na tatu tatu.
Azam kala ngapi?
Pakiti.
Ni 3-0.
Ndio.
Mwanangu Etienne Ndayiragije kala ngapi?
Pakiti.
3-0. Afu Alani Okello aenda kushangilia kama Ousmane Dembele vile.
Anaenda 1, 2,
1, 2, 3, afu anafanya hivi. Alafu mtoto hapana, mtoto anakera yule.
Kazi
Sasa Chagamba, ubora wa TRA. Ubora wa TRA Chagamba sisi tunaujua.
Ndio.
Lakini Chagamba TRA kaenda kukutana na Yanga kipindi kibaya.
Miraji.
Yaani wewe Chagamba unaona kabisa pale juu pale Chagamba kuna Mavunde. Umeona kuna GSM Kuna engineer, alafu kuna Stephane Aziz Ki.
Mwenyewe.
Chagamba wewe, Chagamba wewe.
Ulikuwa unategemea nini?
Wewe Chagamba wewe, Chagamba wewe.
Yaani kwanza bila shaka kama TRA wenyewe waliona ile benchi ya pale juu, walikuwa sasa na mashaka.
Chagamba. Chagamba mimi nakwambia ukweli TRA leo Noeli angeamka vibaya.
Haki ya nani zilikuwa saba.
7.
Maana alikuwa anapigwa huko anatoa.
Chagamba Noeli kamka vizuri. Kamka vizuri leo Noeli, mimi nakwambia Chagamba Noeli kamka vizuri.
Zinapigwa mbali anatoa.
Chagamba. Angalia Chagamba Yanga walivyorudi kipindi cha pili. Yanga anaenda half time, muangalie Max Nzengeli kipindi ambacho kamera inamvuta.
Ana hasira.
Max Nzengeli anafuta shati ya kiboka, oya wewe.
Unajiuliza amefungwa. Wewe mbona unafanya vitu vya ajabu wewe?
Oya cha pili tukirudi waka.
Nataka zishike chini.
Ulimwona Boka? Kwanza ulimwona Boka alivyokuwa analazimisha lile chuma ya pili ile penati.
Oya wewe kwani hujaona?
Oya alipita kama treni ya umeme Chagamba tayari ipo kwenye spidi yake. Unajua ile treni ya umeme iko kwenye spidi Chagamba, ukiwa ndani unajua unakuta utulivu.
Usikii ila wale ambao inawapita sasa.
Sasa kuwa nje usikie manyangu nyangu. Kuwa nje usikie manyangu nyangu Chagamba. Ndio Boka alivyopita hapo alivyopiga mtungi wa ndani. Sasa Chagamba unakataje ile kama sio penalti?
Ngoja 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 ngoja.
Unajua Chagamba matokeo mengine unalazimisha. Haiwezekani.
Unataka wakati halisia ngoja. Yaani wakati dogo anagusa ule mpira ule. Yeye mwenyewe alikuwa shaona. Wanaomtetea ndio walikuwa ndugu zake. Yeye hajakataa, alijua hii kweli chuma imegonga.
Chagamba mimi nakwambia kitu kimoja.
Ndio.
Chagamba leo tunashindwa kumzungumzia Ndohumwe, ni mchezaji ambaye kafanya makubwa sana kuanzia dirisha dogo kuja msimu kuisha.
Unapoishia.
Kafanya makubwa sana kwa sababu wapo kwenye rekodi yao afu ameenda kuivunja rekodi yao.
Sawa sawa.
Umeona? Soa alivyoingia dirisha dogo alifunga goli 13 msimu uliopita.
Msimu uliopita. Ndio, ndio.
Ndio, Ndohumwe mpaka sasa hivi kashafunga goli 14.
Maana yake moja zaidi ya yule aliyefanya msimu uliopita.
Sijui unanielewa Chagamba, ehe. Sasa Ndohumwe Chagamba ndo tunarudi pale pale.
Ndio.
Soa ni mchezaji ambaye kaenda kutuonesha, si ndio? Kama yeye hana tabia ya mchezaji mkubwa. Ndio maana hata Ndohumwe Chagamba unamtamani, mona haje kwako.
Sawa sawa.
Lakini je, ana tabia kama za mchezaji mkubwa? Mchezaji mkubwa anaweza Chagamba akatangaza timu yake ambayo anaipenda, si ndio?
Sawa. Sawa.
Lakini sehemu ambayo yeye anafanyia kazi hakatenda kutimiza majukumu yake.
Anaitumikia, ndio.
Ile timu ambayo anaipenda akakutana nayo hakaiadhibu.
Na akaivumua.
Ushaelewa?
Ndio.
Hiyo ndio tabia Chagamba ya mchezaji mkubwa. Yaani sehemu anapofanyia kazi anatimiza majukumu yake, lakini mapenzi yake kwa kitu fulani anakuonesha, si ndio?
Ndio. Yanabakia pale pale, ndio.
Sasa Soa hana tabia ya mchezaji mkubwa. Sasa tunaogopa. Umeona hawa wachezaji kama kina Ndohumwe, Chagamba namba zao zinaruhusu kwenda sehemu fulani, unaona haukuja kwako wewe. Lakini Chagamba unaogopa matukio yasijirudie, kwa sababu tumeona matukio ya Valentin Nouma mbele ya TRA, tunaona matukio ya Soa mbele ya Mnyama, sijui unaelewa Chagamba.
Kwa sababu ulishawahi kufanya hivyo. Ndio.
Kwa hiyo Chagamba hivyo vitu vina
Mbona mwenyewe kama umetoa kodi? Mbona umetoa kodi mapema?
Kivipi?
Yaani kodi hapa hii tulikubaliana kwamba tuitunze. Mbona leo unaweka kama hiyo kifua ndo huna?
So kifua sina. Inabidi tuweke wazi kwa sababu Chagamba kipindi ambacho tupo sasa hivi ndio kipindi Chagamba cha kuongelea ya mambo, kwa sababu ligi mimi tayari nishawapa Yanga bingwa.
Kwa sababu wamaliza ligi.
Kwa hiyo sasa hivi tupo kwenye kipindi cha usajili.
Lakini mwenyewe alikwambia ligi iishe.
Nani?
Aliyekupa kodi hajakwambia ligi.
So ligi iishe. Mbona sasa hivi hayupo? Si ligi iishe, mbona hayupo?
Anajua amemfukuza.
Sawa, mbona hayupo? So amemtimua. Sasa kama wao wamemtimua, kwa nini mimi nikae kimya? Wewe Chagamba vipi?
Sawa. Ndohumwe anawapeni picha ambayo mlishawahi kuifanya ikaungua.
Chagamba ukija kuangalia namba zake, umeona sehemu alipotoka, namba zake ni mchezaji Chagamba wa daraja la kati, ndio hao wachezaji ambao tunajivunia kwenye kuwasajili, si ndio? Lakini Chagamba wanakuja kwa kweli, unaona kabisa huyu anao uwezo mimi kunipa kitu.
Sawa sawa.
Lakini Chagamba unaogopa maelekezo kama ya Soa.
Isije ikawa kama ile. Yaani hata
Alafu ukija kuangalia sehemu ambayo anaotoka, ndo alipotoka yule, unaona Bwana, subiri aende kule kule.
ndo alikotoka yule. Bonye.
Lakini akija kwangu mimi hatakuwa hana sifa ya mchezaji mkubwa. Kwa hiyo Chagamba ndo tunarudi pale pale. Chagamba leo, mchezo wa leo Chagamba unashindwa kuuzungumzia kwa undani mchezo wa Singida Black Star. Unashindwa kuuzungumzia ubora wa Singida Black Star.
Na uzito wa mechi ile.
Chagamba, Chagamba, kwa sababu Allan Okello kasharibu hali ya hewa, show za Star Boys za Allan Okello zinatisha Chagamba. Sijui unanielewa Chagamba, anakupa show kwenye kushangilia, anakupa show ndani ya boksi, anakupa show nje ya boksi.
Kabla tujaenda Miraji, Miraji. Anakupa show kwenye kufunga, anakupa show nje ya box na anakupa show nje ya uwanja.
Sijui unanielewa Chagamba. Yaani anachokifanya Allan Okello, anafanya vitu viwili.
Cha kwanza.
Cha kwanza anahakikisha Yanga anapata pointi 3.
Sawa.
Cha pili Chagamba anahakikisha yeye anaenda kuwa mchezaji bora mona wa ligi ya NBC.
Kwanza anahakikisha Yanga anapata pointi 3.
Kwa sababu Chagamba wao utapomkataa, si ndio? Utaposhusha kwenye namba za Chama, si ndio? So ana kigezo kikubwa sana Chagamba, nani Allan Okello ana kigezo kikubwa sana Chagamba cha kukubana, si ndio?
Okay.
Mimi nimemzidi Chama kwenye magoli, labda nimemzidi Chama kwenye assist. Na vile vile mimi ndo nimepambania chama langu kuwa bingwa.
Lakini Miraji, sawa, nimekuelewa.
Sijui Chagamba unanielewa? Unanielewa Chagamba?
Ndio.
Unanielewa? Chagamba, ukienda kuzungumzia matokeo, umeona? Matukio au matokeo ya mchezaji bora, si ndio? Wapo wachezaji bora Chagamba wamechaguliwa, umeona, kwenye kuisaidia timu tu kwenye balance ya kukaba na kushambulia.
Akina Yannick Bangala, ndio.
Hawakuwa na assist nyingi wala kuwa na magoli mengi.
Wala magoli.
Lakini Chagamba, upepo uliopita pakati.
Huu umebadilisha kila kitu.
Upepo uliopita pakati.
Umebadilisha kila kitu.
Chagamba mchezaji bora anaangaliwa magoli, mchezaji bora anaangaliwa assist. Alafu vile vile anaangaliwa timu yake bingwa.
Yaani kwanza.
Kwanza. Kwa hiyo Allan Okello hivyo vitu vyote anavihitaji. Cha kwanza anaipambania Yanga kupata pointi 3 kwa sababu ndo kitu kilichomleta. Si ndio? Cha pili anapambania malengo yake yeye kwa sababu hicho kitu ndo kilichomtoa Vipers kuja Yanga.
Sawa sawa.
Vipers zimemtoa namba zilizokuwa bora, kwa hiyo anakuja kuziendeleza. Nimefeli kimataifa lakini sihitaji kufeli ndani.
Naonyesha ndani.
Kwa hiyo Chagamba ndo tunarudi pale pale. Ubora wa Singida Black Star, ubora wa mnyama Chagamba sasa hivi unakaa pembeni kwa sababu Chagamba Yanga kama Kesha Zikrei, Mohamed Ali.
Yaani anakusaulisha kile unachokifanya wewe.
Leni raundi kila zinavyozidi kusogea ndo anakupa ubora, ka anakimbia, ka anakimbia. Alafu Kesha Zikrei alikuwa na tabia moja, anakupiga huku Chagamba anakutania. Hivyo unajua kama mimi shemeji yako, ka ukipaniki.
Hapo sasa ndo napiga na napiga na Anaambia
Sijui unanielewa, eh? Ndio Yanga. Sasa Yanga anapiga huku anatutania. Kwani ndo TRA ndo mmemwamini?
hivi unajua mimi bingwa?
Ka anakimbia. Huyu kwani ndo Tiene Ndairagije? Ka. Huyu ndo Chobwedo, mbona avuki mstari wa kati? Ka.
Ngoja
Yaani anatuzi makusudi.
Mimi kuna message nilipokea pale nilikuonyesha. Namba ni ngeni.
Yanga kujifanya Kesha Zikrei.
Sijawahi kuchati nayo namba. Alafu anakwambiaje? Oya, watu wanapita huko huko kwa Chobwedo.
Wewe Chagamba, mimi nimekwambia Chagamba, Chobwedo upepo akiupoteza ndo basi tena Chagamba, mimi nakwambia ukweli Chagamba, Chobwedo so ligi anaimaliza vibaya, daraja alokutana nalo.
Yaani ndo basi. Na kama ligi anaimaliza vibaya. Kuna kipindi alikuwa anamkaba Boka.
Yaani Chagamba wanakupiga huko wanakutania. Kwa hiyo ndo hawa nyinyi mwatuma ndo waje kutupola ubingwa.
Leo ngoja, leo badala ya Boka kumkaba Chobwedo, Chobwedo alikuwa anamkaba Boka.
Hawa. Wewe Chagamba, sasa Chagamba mimi nakwambia hivi Chagamba. Si umeona JKT? Tunaamini kijiti anaweza kwenda kukivunja JKT.
Ndio.
Lakini mimi nakwambia pale pale Meja, hutuamini kwenye macho yako.
Sawa Miraji, lakini kuna vitu ambavyo tumezungumza kwenye mchezo wa Simba na Singida Black Star. Miraji, umemwona Imoro? Kuna show za Libasse kwenye mechi yoyote Simba akiwa anacheza. Lakini kuna show za Imoro dhidi ya Libasse.
Chagamba, mimi ukiniuliza mchezaji gani ushanelewa unahitaji kumsajili kutoka Singida Black Star na huyo mchezaji akampe bato, umeona? Akampe bato Nickson Kibabage, nitakwambia mlete Imoro.
Imoro Miraji.
Chagamba, Imoro ni mchezaji ambaye anakupa, umeona, kwenye kuzuia, anakupa kwenye kushambulia, alafu vile vile anakupa kwenye mipira ya kutenga. Lakini Chagamba ndo tunarudi pale pale. Chagamba ile sehemu Chagamba kwetu sisi tushaingia yani kiusisili kishaingia moyoni, kama kwetu sisi pale tunaona sio salama.
Kinyongo.
Sio unanielewa?
Mbona Kagoma amepata mahali ile Miraji?
Kagoma, angalia ugogoroshi uliotokea Kagoma, si alikuwa analazimishwa kule, akaona kule mimi sitocheza.
Kule kuna Aucho namba 8 ile.
Kwa hiyo yule alikataa maelekezo toka kwenye usajili. Ndio maana unamkuta anavunja kuni yule. Sio unanielewa? Ndio maana unamkuta anavunja kumi.
Anavunja kuni.
Yule Chagamba alikataa. Mwangalie, kuna mchezaji mmoja alikubali, sasa hivi yupo Mbeya.
Ana kona.
Kasadua. Mtoto unaye. Ona ubani eh.
Yule Pale pale.
Katokea wapi?
Kuja kuona kule.
Sasa Soa katokea wapi?
Pale pale.
Sasa Umenielewa?
Nimekupata.
Lakini Chagamba unapomzungumzia Imoro, mimi nakwambia ukweli, Chagamba bonge la beki Chagamba. Ukiangalia umri unaruhusu. Ukiangalia Chagamba ana uzoefu, umeona Chagamba kwenye mashindano ya kimataifa tofauti na Nickson Kibabage. Yule Chagamba katoka Humdumani ujue. Ushasoma na misimu yote Humdumani yule alikuwa kai benchi.
Ndio.
Misimu yote Humdumani ujue anacheza Chagamba yule. Imoro. Ila Chagamba alitaka kubadilisha ladha kipindi ambacho mkataba wake umeisha. Umeona mimi nahitaji kwenda sehemu fulani.
Changamoto mpya.
Mimi nahitaji kwenda sehemu fulani kutokana na dau, vile vile nibadilishe ladha ya chakula. Ndio maana Singida Black Star walimpata. Alafu Singida Black Star Chagamba kwenye soko la usajili wanavunja kweli kabati.
Wanavunja.
Wanavunja kweli kabati. Unajua Chagamba kumchukua mchezaji kama Soa, umeona kumtoa Libya kumleta kwako wewe, Chagamba lazima uwe na msuli wa kipesa.
Sawa.
Singida anao, ndio maana unamkuta Imoro wanaye mpaka leo Singida. Kwa hiyo Chagamba, mimi ukiniambia mchezaji gani mara moja unamhitaji aje unyamani katika sehemu anacheza Nickson Kibabage, aje kumpa bato Nickson Kibabage, ukiacha Mligo nitakwambia mlete Imoro.
Kwa hiyo Miraji, kuna jambo moja nataka tuzungumze. Na nataka nikupe tu rai.
Ndio.
Kama utaweza, hii naisisitiza tena.
Ndio.
Kama Simba ama viongozi wako wataweza kuendelea kubaki na Libasse msimu ujao, robo finali mimi naiona ya Champions League.
Ndio.
Mimi binafsi naiona.
Unajua Chagamba sio Libasse, sio Libasse. Yaani Chagamba tunatakiwa Chagamba tutumie nguvu kubwa sana kulibakisha benchi la ufundi la Simba. Kwa sababu ligi ikiisha, umeona katika mtu atapata wakati mgumu ni Steve Barker.
Benchi kwanza. Steve Barker.
Steve Barker ana rekodi mzuri sana ligi ya ndani. Unajua Chagamba toka achukue kijiti hajafungwa.
Hajawahi kuonja.
Hajafungwa Chagamba Steve Barker. Na hata ukija kuangalia, angalia timu inavyobadilika. Angalia kuna baadhi ya wachezaji Chagamba jinsi walivyokuwa wanajitafuta, alafu angalia jinsi walivyobadilika.
Sasa hivi dhidi ya Singida.
Unamzungumzia Mpanzu, unajua Chagamba Mpanzu watu wamwangalii, Mpanzu ana assist 11. Umeona? Ana assist 11 na magoli 7 ujue Chagamba.
Ndio.
Yaani mpaka sasa hivi ana mchango wa magoli 18 ujue Elie Mpanzu. Sasa mwangalie Elie Mpanzu jinsi alivyokuwa anajitafuta, alafu angalia hizo namba zake. Ndio maana nakwambia Chagamba kwenye show za mchezaji bora wa ligi ya NBC, mimi nakwambia Chagamba watu watagana vipande vya sanda. Kwa sababu huku unamgusa Faisali, huku unamgusa Chama, huku unamgusa Starboy Kesha Zikray, Alan Okello, Mohamed Ali.
Sawa. Sawa. Alan Okello.
Huku unaenda kumgusa Elie Mpanzu Nkibi Sawala.
Hatari hiyo.
Chagamba sijui unanielewa?
Namzungumzia Libasse mimi.
Unanielewa Chagamba? Namba zipo. Sijui unanielewa. Sasa Chagamba kabla hujafika kwa Libasse, Chagamba nakutajia mabadiliko ya wachezaji wa Simba kipindi ambacho alichokuja Steve Barker. Si ndio? Mwangalie sasa hivi Mligo. Alafu mwangalia akicheza Nickson Kibabage.
Na Duchu kule, yani unaweza
Mwangalie Duchu. Chagamba ndio kitu ambacho tulichokiongea. Hauwezi ukatuletea Chilambo wakati Duchu anacheza kwenye michezo ya ushindani.
kama huu wa leo
Duchu anaenda kupiga pasi ya nyuma kabla haijaenda kupigwa pasi ya mwisho kwenda kuzaa goli, si ndio?
kwa Maema.
Angalia michezo anaocheza Duchu Chagamba, alafu mwangalie michezo anaocheza Chilambo. Ni vitu viwili tofauti. Ndio maana mimi nimesema hivi, mimi simkatai Chilambo. Angekuwa na mfululizo wa kucheza, si ndio?
Mechi za ushindani.
Za ushindani hapa hapa ndani. Mimi Chagamba ningewaelewa. Kwa nini nimekubali kwa Mligo kipindi kaondoka Hussein Shabalala? Kwa nini nakataa Chagamba kwa nani? Kwa Chilambo? Mligo alikuwa anacheza namuona. Si ndio?
Na uliwahi kumsema, ulikuwa
Na nilikuwa nawahi kumzungumzia kwa sababu Shabalala hata kipindi sisi tunamchukua katoka Kagera. Si ndio? Ndio kama Mligo anavyotoka Namungo. Ni swala la kuaminiwa.
Miraji.
Sasa Chagamba sehemu ya kwanza Chagamba tutakuja kupata usumbufu kwenye benchi letu la ufundi. Alafu Chagamba ukimwacha Libasse jinsi anavyocheza, vile vile Chagamba tutakuja kupata usumbufu kwa Mpanzu, kuna watu watarudi tena kwa Mpanzu.
Tena waliojaribu msimu uliopita wale
Ukiangalia nyuma Ema mpaka sasa hivi unaambiwa 50 kwa 50.
kubaki au kuondoka.
Umeona Kaizer Chiefs wanamtaka, Simba bado tunamhitaji. Muona mabadiliko yake. Na mimi nakwambia ukweli Chagamba, umemwona yule Libasse? Yule Libasse Chagamba katika mchezaji atakuja kupata ofa nyingi sana Libasse, kwa sababu ni vitu viwili. Ni mchezaji kwanza Chagamba ndani ya uwanja asila anazo, lakini nidhamu namba moja.
Anayo
Ushanielewa? Cha pili Chagamba Libasse ni mchezaji ambaye kaenda kubadilika Chagamba kwa muda mfupi sana. Na ni mchezaji anapambania malengo ya klabu na malengo yake yeye.
na malengo yake
Kwa sababu kuna kipindi Chagamba unaona kabisa Chagamba timu ishakufa, lakini Libasse hajafa peke yake.
peke yake,
Sasa Chagamba yale ni malengo yako wewe sasa. Malengo ya timu tayari goli 2 tunaongoza mechi tumeimaliza, tunazuia. Lakini Libasse akipata mpira hakuna kuzuia na amsha.
anaondoka anaenda mbele
Ndio maana Chagamba mchezaji kama Libasse mechi ikimkataa ni ngumu kwenye kumhukumu.
kama leo.
Alikuwa na tabia ya uchoyo, lakini Chagamba takriban michezo 8 au 9 mfululizo Libasse ndani ya boksi, nje ya boksi.
Sasa hivi yani amekuwa kama sio kiungo, amekuwa
Chagamba kama pasi inapotea haijafika, lakini lengo lake unaona kabisa ni nini anafanya.
yani sasa hivi sio winga, amekuwa kiungo mchezeshaji.
Kwa hiyo Chagamba kabla hujamgusa Libasse, cha kwanza lazima umwangalie Steve Barker. Steve Barker alivyokuja Simba kuna baadhi ya wachezaji wamebadilika. Umeona?
Ngoja Miraji. Unajua kwa nini mimi nimekwambia Libasse?
Ndio.
Libasse anavyocheza unamuona kabisa ni mchezaji ambaye anaona kwamba hapa mimi napita.
Ndio.
Sio ndoto yangu kubaki.
Chagamba, Chagamba, wachezaji wengi wanaotoka Afrika Magharibi, si ndio?
Na viongozi wako
Wakienda kucheza mpira kwenye kanda yoyote ya Afrika, umeona lengo mama ni kupita.
Ni kwenda mbele, sawa.
Yaani ukimwona kaenda ukanda wa Waarabu, sijui Morocco, ukanda wa Waarabu wengine wa Algeria, akija kwetu East Africa, umeona labda yupo Police Kenya, yupo Simba, sijui yupo Gor Mahia, lengo lake la kwanza ni kupita.
Miraji, kina Diomande mimi najua mpira. Kuna wengine wanakokota mpira na mikono.
Diomande kaleta Samjo pale Chagamba mwanangu. Kachukua. Diomande kapiga kibuyu kadondoka chini kaona aso kweli mali si bado ipo kwenye utawala wangu akaitanguliza. Kamuibia refa ile Chobwedo salifanyaga afu refa kuona ile.
Kola akajua
Marefa yetu wenyewe mayebo. Samjo nyingi. Inaweza kafanya hivi tu. Tondoke Chobwedo alifanya ile.
Sasa Miraji turudi hapa. Tunahesabu. 1, 2, 3. Unafanya hivi afu Magoli ya Starboy.
unafanya hivi. Dembele alifanya
Ni Okello. Ngoja
Mwite Kesha Clay.
Sawa, umelipenda goli lipi? Mimi ile goli ambayo alikuja kusubiria mali ilivyokuja ku rebound, Afrika mgonga mtu akaisubiria hapa. Yule dogo haja hapa kukaa.
Mtoto anakaa kwenye riziki. Yaani unaweza kusema upepo wa depu kauchukua yeye.
Yaani anakuja kukaa
Anakaa kwenye riziki yule. Starboy.
Yaani kama vile mganga anamwambia hii hapa.
Mimi Chagamba nimeupenda ule mpenati Chagamba, zile penati Chagamba za Brazilian zile.
Goalkeeper anabaki anaangalia.
Zile penati anapiga Kapteni Dunga, anapiga kule pembeni afu inakuwa jiwe. Yaani kwa sisi wa Uswazi tunaita tofali.
Inapiga tofali.
Ile tofali, kwa sababu ile pale si ndo anazika. Ile si chuma ya pili. Ile ndio chuma ya pili ndo tunazika. Kwa sababu chuma ya kwanza inaweza maji ya jioni. Kona utosi Chobwedo imewekwa. Sijui unanielewa? Sasa ile kaenda kuzika. Sasa ndio maana alivyozika tu Chobwedo njoo bwana, shughuli ishakushinda. Mimi Chagamba nimeongea Chagamba na narudia tena. Chobwedo akiupoteza upepo Mimi nakwambia ukweli, unajua Chagamba sasa anaocheza Chobwedo mpaka umuelewe umezeka la moto.
ndio basi. Yaani kumtetea kazi.
Kuna ngoma moja aliipiga eti Chobwedo bwana kujifanya David Beckham. Yaani akaanza kushangilia kama yule Diarra anaona kamkodisha yule. Yule Diarra anaona kumkodisha.
Kaipiga ndo kwanza iko hapa.
Amuulize Faisali. Faisali hajaanza kushangilia na angalia hapo Diarra kama kalala hivi. Hapo anaambia wanangu sio kweli. Unajua Diarra kipa wewe juu Chagamba.
Sasa Chobwedo kwa
Mimi nakwambia Chagamba, ukihitaji ubingwa hakikisha kwanza defense yako. Alafu kule mbele usiwe na Samjo, uwe na watu wakatili.
Kwa hiyo umependa ile goli la penalty?
Hiyo penalty za Brazilian anapiga Kapteni Dunga ile Chagamba.
Pale alipojiseti
Anapiga Kleberson zile penalty zile. Anapiga Rivaldo Boban zile penalty Chagamba. Penalty za Kibrazili. Unajua Chagamba, wewe unaweza kusema goli la kutenga, lakini angalia ule mpira ulivyopigwa. Sijui unanielewa Chagamba, yaani kanikumbusha the Brazilian ya Captain Dunga.
Sawa, lakini mimi goli
Wakina Bebeto anatia kamba anaenda kufanya hivi Chagamba, hujamshuhudia Bebeto anaenda kumbembeleza mtoto wewe Chagamba, wewe bado.
Sawa Miraji.
Ja.
Goli la Simba mimi ndo lipenda. Ni goli la pili. Lile goli la pili kuna mawili, uumie au ufunge. Yaani ufunge na uumie.
Unajua Chagamba, Chagamba, mwangalie Duchu.
au ufunge upone.
Mwangalie Duchu.
Pasi za maembe.
Angalia Duchu kipindi Chagamba anaipiga ile pasi inaenda kwa Elie Mpanzu Mkibisawala. Si unaelewa? Ndio maana nakwambiaje Chagamba, unatuleteaje Chilambo Mona aje kwa mbadala wa Duchu wakati Duchu ana namba mzuri kuliko Chilambo.
Sawa.
Ushasoma? Angalia Duchu anavyofanya utulivu, anavyopiga pasi yake ndani. Alafu mwangalie Elie Mpanzu anavyotulia Chagamba. Mimi nakwambia ukweli Chagamba. Chagamba, viongozi wa Simba wasitukosee hata kitu kimoja. Tunakubali mpira kama tairi. Mona usajili kama tairi. Unaona mpira ni riziki kama tairi. Tunakubali matokeo yote. Lakini msimu huu, si ndio? Na msimu unaofuata Chagamba, hawa wachezaji ambao tumewaona tunawaimba, tunawaomba watumie kila nguvu wawabakishe, alafu kuna baadhi ya maeneo waongeze booster.
Ndio.
Alafu benchi la ufundi la Steve Barker Chagamba walilinde. Na Chagamba, kitu kingine Chagamba tulichokibakisha Chagamba huku kwenye upande wa ligi, si ndio? Chagamba huku ishaisha wala ifichiki. Chagamba kilichobaki ni Pemba Gombani. Mimi nakwambia ukweli Chagamba, unaweza ukanikatalia, unaweza ukaniona Samjo. Chagamba, Azam kweli tupo naye hapa hapa Dar es Salaam, tupo naye huku Kubala, tunamalizana naye michezo, si ndio? Tunapishana naye, umeona, tunapishana naye huku kaenda kusini, huku kaenda kaskazini kwenye kumaliza ligi. Lakini Chagamba, maandalizi ya fainali yanatakiwa yaanze mapema. Chagamba, hiyo ndio sehemu ambayo sisi Chagamba itaenda kutupa furaha ya msimu huu tukichukua lile kombe. Kwa hiyo Chagamba, kwa sababu Chagamba kuna watu tunaenda kuwapa majukumu, tunatumia nguvu kubwa, uwezo huo hawana, chuma tumeishindwa sisi.
Yaani kwamba mnaweza mkashinda nyinyi, lakini
Yaani Chagamba tumtegemee JKT. Alafu wakati pale pale Meja watu wameenda kubadilisha upepo kwenye jumba la dhahabu.
Ukiwepo.
Sasa yule JKT itakuwa. Yaani karibu ipo juu, Mavunde ipo juu.
Injinia ipo juu, Aziz Ki ipo juu, eti JKT akavunja kijiti. Chagamba, ukisikia mapinduzi ya mpira kwa mara ya kwanza Tanzania yametokea, Chagamba nakwambia ndo hayo. Yaani Yanga akifungwa na JKT, mnyama akiwa bingwa. Chagamba sio kama haijawahi kutokea. Ilisha kutokea Simba kashika nafasi ya tatu kaenda kuwa bingwa. Na mchezo wa mwisho ndio umeenda kuamua.
Ndio.
Ilishai kutokea. Ila kwa msimu huu hao wambo wamekaa juu, afu JKT kaenda kuvunja kijiti. Chagamba, mapinduzi ya mpira.
Hayo mapinduzi.
Hayo mapinduzi ya mpira sasa Chagamba amekamilika hayo. Nakwambia ukweli Chagamba. Hayo ndio ukisikia Chagamba kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza unashuhudia kwa macho yako ngamia na penya kwenye tundu la sindano, ndio hiyo.
Maajabu ya mpira. Sio historia.
Sio historia. Live umeshuhudia ngamia sasa kapenya kwenye tundu la sindano.
Hivi ndio vitendo ule anapita yule, imebakia miguu yule katoka.
Na ngamia yenyewe ndio JKT kapenya kwenye tundu la sindano. Hiyo Chagamba. Sasa mimi nasisitiza viongozi wangu. Swala la Gombani wanasakizia watu waongee, wao wamekaa pembeni. Tusiende, tusiende. Viongozi wote walivyokuwa Samjo, unaona Chagamba wanaofukimiza upepo. Na sisi mashabiki tumegawanyika. Kuna wengine wanaogopa kuwapasua TFF. Safari sisi nataka kuanza kutetea safari. Zidi ya Chagamba. Ndio maana nikasema umeona hili jambo hili litagawa mashabiki wa Simba na hili litagawa viongozi wa Simba. Chagamba, kama tumekubali kwenda Gombani, mimi nasisitiza ligi ishaisha. Hii ligi Chagamba ishaisha. Si ndio?
Usimsogelee JKT kuokoa.
Chagamba, maandalizi tuanze mapema Chagamba, ile fainali ngumu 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 zaidi ya ngumu. Na mimi nakwambia ukweli Chagamba, ukitaka furaha Chagamba ya Simba Day, tukawapokea mashujaa wetu warudi na kombe kutoka Pemba pale Terminal 2. Chagamba, Simba Day nakwambia tiketi zinauzwa siku hizi mbili tu pale.
Mbili tu.
Ukichelewa shughuli imeisha.
Bana, mimi nikukumbushe tu ya kwamba Starboy ameondoka na chuma zake tatu, lakini Simba ameondoka na 2-0 dhidi ya Singida Black Star. Wakati huko Young Africa ni magoli yote matatu aliyofunga Starboy ilikuwa ni dhidi ya TRA na kuyasababisha hayo hayo matatu yakawa ndo matokeo ya mwisho ya mchezo ambao ni raundi ya mwisho ya kwanza kabla ya mwisho ama ya pili kutoka mwisho, ama niseme bado raundi moja bingwa atangazwe. Bado mbio zimekuwa ni nyingi. Shukrani sana kwa kutufuatilia.